Jambo la kwanza, wanawapa shukrani za kipekee sana wananchi wa Mlanzi. Moja, kwa kukichagua Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mdogo wa nafasi ya udiwani. Ongeleni sana wana Mlanzi. Lakini la pili, huyo mliyemchagua ni mtu sawasawa, mwenye uwezo mkubwa, anawapenda sana na ni mtu mwenye kuhangaika kwa ajili yenu. Ongeleni sana kwa hilo. Na kwenye hilo wameniomba msipoteze muda. Kijana huyu mmempatia muda huu mchache sana, takribani miezi 11 ya kuwatumikia, na baadhi yetu wametoa ushuhuda hapa. Ndani ya muda mfupi yale ambayo yalikuwa changamoto ameanza kuyatatua. Kwa hiyo wamewaomba sana wananchi wa Mtawanya, kijana huyu kuendelea kumpa nafasi mwakani ili aendelee kuwasemea na kuwaleteni maendeleo. Lakini jambo la pili wameniambia niwaambie, tuna rais jemedari sana, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiyo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anafanya kazi kubwa kutuletea maendeleo wa Tanzania. Nyinyi wote ni mashahidi kwenye hilo, hakuna kupepesa macho. Wamewaomba sana wananchi wa Mlanzi, wakati ukifika kuhakikisha kura zetu tunampatia Mama Samia Suluhu Hassan ili aendelee kutuletea matunda haya ambayo sasa tumeanza kuyaona. CCM oye! Na salamu ya tatu na ya mwisho, Wanamtawanya wameniomba nije niwaambie wananchi wa Mlanzi kwamba tukifika 2025 kwenye nafasi ya ubunge tusipepese macho, tusihangaike. Tayari tunaye mtu anayetosha kwenye nafasi hiyo, sio mwingine ni Twaha Ali Mpembenue. Mpembenue hoye! Mpembenue hoye! Na wameniambia kwenye hilo nikazie kwa kusema kama wapo wanakibiti sasa wanafikiri Mpembenue hatoshi kwa nafasi aliyonayo, na pengine wanahangaika kututafutia mbunge, wamesema mimi mwakilishi wao niwaambie wanapoteza muda. Mbunge wetu 25 ni Twaha Ali Mpembenue. Baada ya kuleta salamu hizo, na wakaribisheni sana Mtawanya. Mungu awabariki sana.